The work that they are doing towards the success of this school. My presence here gives me the strength to stand with the school and even the community, and even to say thank you for having accepted to elect me as a woman and a leader in this society. Kama mjuavyo, haijakuwa ni rahisi kusema ya kwamba mwanamke atachaguliwa ili aweze kuongoza. Lakini Kenya hii sasa mambo yanaanza kubadilika, and I'm here to encourage all the girls that mambo yamebadilika, you have a right, and therefore I want to say work hard, work smart, come out of this place shining the way some of us did in our schools.
Kila mara wakikuja nyumbani tunawapa holiday assignment. Na tunawaambia even if your parent hajui kusoma, anaweza jua kama unasoma au unadanganya. Kwa hivyo wazazi tunasihi, saa ile amemaliza holiday assignment, mwambie leta niandike kwamba niliona ukifanya. Weka sahihi, you have seen it. At least I've given you tips. Hata kama huwezi soma lithium, lakini akiandika lithium utajua mtu aliandika kitu. So sign there to show that mtoto ame.
And when I was growing up, we had some rules. In my time, we could not just roam. If you didn't have something to do somewhere, you could not go there. That's why I was brought to this school, and yet I am born in Vihiga. The lady who brought me here, sadly, she passed on. May her soul continue resting in peace, because she brought me in a great place, a place that has molded me, a place that has molded my daughters. My girls did well. They may not be on the program as the best students, but one scored a C plus. She's currently pursuing a hospitality degree in hospitality and management at Meru University.
LGBTQ. Wazazi, tunatamani tuwe na wajukuu, si ndio? Na watoto wakianza kuoana wasichana kwa wasichana, tutapata wajukuu. Mwanaume kwa mwanamume, tutapata mjukuu. Tunataka tuambie wasichana wetu, can you emulate your parents? Wazazi waliungana, male and female, ndio tukapata nyinyi. And only at the right time, not today.
Nimesikia kuna jambo hapa ambalo linasemwa, nafikiri hata haliwezi likasomeka, sivyo? Huo si utamaduni wa Mwafrika, hata Mungu aruhusu hiyo. Kuna ile order ambayo Mungu aliweka, tuizingatie. Kwa hivyo kama wazazi, nyinyi ni stakeholders wa muhimu sana. Hii shule ni yenu. Sisi ni kuwasaidia. Na utagundua kwamba nimefurahi kwa sababu kuna washikadau wengi kuanzia kwa county government ambao tunafanya kazi nao pamoja vizuri, ikiongozwa na His Excellency Daktari Ottichilo. Tuko na programu nyingi za elimu. Hatusemi kwa sababu wale ni ECD tunawawacha huko, sisi tunafanya yetu. Hapana.